Tunatokaje. Jambo la pili nitazungumzia njia zingine za kuweza kuparalyze au njia nyingine ambazo tunaweza tukaendelea kuzifanya. Na jambo la tatu nitatoa maoni yangu kuhusiana na sehemu gani zingine tunaweza tukaendesha mapambano yetu kama tunavyozungumza hivi, kwa sababu sasa hivi tunaandamwa sana kwenye mitandao hususan TikTok. Kwa kabla sijaendelea, labda nianzie kwenye hiyo pointi yangu kwamba kwa namna gani tunaweza kawa na sehemu zingine za kuweza kuzungumzia. Kwanza niseme tu hivi, niwaambie tu serikali haramu, TikTok hatuami. TikTok tupo sana na tutaendelea kuwepo, hata wakiripoti tutafungua akaunti zozote zile, ili mradi sauti zetu ziweze kunani. Tunahitaji kuwa na live nyingi inavyowezekana ili ujumbe huu uwafikie.
Alafu ngoja nikukatishe kwanza maisha.
Yeah.
Jamani, sikilizeni mliopo hapa, mko 800 na ngapi? Nani makopa kopa, mweke makopa kopa, alafu jitahidini kurekodi, jitahidini kurekodi hizi nondo watu wanazotoa, ili kesho tunaamka na posti mpya kwenye mapeji yetu. Hawa watu wanaokuja kutufungia kila siku kukanseli nani, kutubloki, wawe waonekane kama zero. Kwa sababu nini? Wakibloki hapa hii akaunti ya huyu Dayona leo, tayari sisi tumeposti watu 800. Kesho anafungua tena maisha, wanabloki tayari sisi kwenye posti labda kama ni watu 1000 tayari tumeposti. YouTube wapi tumekichafua. Kesho yani twende nao, yani twende nao hivyo hivyo kama vile mkale ka usemi ka bongo kale kwamba watakavyokuja na sisi ndio tutakavyowapokea. Yani twendeni hivyo. Kila yani hapa tuko 900 saizi. Yani hawa 900 hakikisheni mna rekodi japo utakayebuka na kakipande ka siasa tuma. Akiwa nani sijui JB weka. Kesho tunaamka nayo, yani ni vurugu tu kama tulivyowafunga saizi. Nyinyi kwani mnasikia saizi Rumaisa na Kibomba wanasikika tena? Yani saizi ni sisi tu. Yani saizi kuna wengine tumepata majina humu, kuna wengine mna majina kupitia humu. Safi kabisa. Tuendelee siasa.
Okay. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba wakimwaga ugali sisi tunamwaga mboga, wakimwaga mboga tunamwaga ugali. Hakuna kuhama TikTok. Lakini tutachokifanya au tunachokifanya mpaka nazungumza sasa hivi, tuna room Clubhouse inaitwa Bunge la Gen Z Tanzania. Nafikiri mpaka sasa hizi ninapozungumza iko live. Kwa hiyo hiyo itakuwa pia ni sehemu yetu nyingine. Nafikiri One Love ni moderator kule, Jacqueline ni moderator kule. Tutawekana mamoderator ambao tunafahamiana wa siku nyingi. Na nilikuwa nakuomba pia Sama na Nuruvaz na watu wengine ambao wanafunguaga live. Ile room unaweza ukaingia wewe muda wowote ukaifungua na mijadala ikaendelea, ukaconnect hata na TikTok na wapi.
Sijajua room gani?
Inaitwa Bunge la Gen Z Tanzania. Mpaka sasa hivi ninapozungumza iko nani. Nafikiri One Love anafahamu tulikuwa tunafanya pia mijadala asubuhi. Tunafanya hivyo pia.
Mmedownload page gani hiyo inakuwa?
Ni Clubhouse, ni Clubhouse. Ilikuwepo toka zamani, tulikuwa tunarusha hata kipindi kile kabla ya D9. Tulikuwa tunarusha, tunakuwa tunatoka live.
Asi haina neno, wakiwa wanatuletea letea gozigozi huku tunajikita huku.
Ehe. Kwa hiyo hata ukiingia kule kama utanini tutakupa moderator, unaweza kuwa unafungua, una connect ili sasa hawa watu hakuna kuwaogopa. Hawa watu inabidi tupambane nao jino kwa jino. Kama ulivyosema, tutawakabili namna watakavyokuja. Hakuna kuhama TikTok, Clubhouse tutakuwepo, TikTok tutakuwepo, tutawapiga watakavyokuja. Hiyo ni namba moja. Jambo la pili, kwa hiyo kwa watu ambao hamna Clubhouse, mdownload Clubhouse, mwingieni Play Store, App Store, downloadini. Sio lazima uweke majina yako halisi, hatutaki kujua majina yako. Sisi tunaungana kwenye ujumbe, kitu ambacho tunapigania. Jambo la pili ni wasisitize wa Tanzania. Sisi kuna hii kauli, naomba nikope maneno kwa watu waliosema hatujafeli. Sisi tumefaulu na tunaendelea kufaulu kuiangusha hii serikali. Kwa sababu tarehe 9 ukitaka kujua bajeti ambayo imetumika kuweza kusambaza sijui vifaru, kusambaza sijui majeshi, sijui kusambaza nini, ndo maana hiyo ya kuparalyze. Maana nyingine ya maandamano ni hiyo, kuweza kuhakikisha kwamba serikali haingizi pesa. Kwa hiyo sisi hatujafeli, sisi tumefaulu, isipokuwa tunaendelea ili kuweza kupata lengo letu kuu ambalo ni katiba mpya na mabadiliko ya mifumo. Watanzania mnapaswa kujua hivyo. Kitu kingine cha tatu ambacho napenda kusisitizia vijana na Watanzania wenzangu wapigania haki ni hiki: sisi tunaungana kwenye haki, tunaungana kwenye kozi, tunaungana kwenye misingi ya haki. Leo hii hata mimi nikitoka Nikisaliti kambi, msinifate mimi, fateni maneno ambayo nazungumza. Hatufati mtu, tunafata maneno ya haki, misingi ya haki ambayo inazungumza. Kwa sababu tukisema tunafata haki, mimi naweza nikanunuliwa leo au kesho nikazungumza ujinga. Msiumie, nyinyi mnatakiwa msonge mbele, tunatakiwa tusonge mbele na tuthamini kila jitihada za mmoja wetu, hata sauti ya mmoja wetu anayezungumza haki. Lazima tuungane, tuwe wamoja, tusitolewe kwenye reli kwa kijinga kijinga, vitu vya kijinga vingi. Tu focus, ndio vitu vya msingi hivyo ambacho nataka kuzungumza hapa. Watanzania tusikilizane, kwa sababu itatokea. Ukitaka kujua mfano, angalia wakina nani huko nyuma ambao wamewahi kupambania mapambano lakini hawakuweza kufanikiwa, ili aidha walitishiwa, walifanyeje? Kwa sababu tunapambana na serikali haramu ambayo haijali damu za watu na uhai wa watu. Wanaweza wakafanya kitu chochote kuhakikisha kwamba sauti yako imenani. Kwa hiyo sauti yangu leo ikizimika, ataamka Sama, ataamka Nuruvazi, ataamka mtu mwingine ambaye hajulikani. Tutaendelea na mapambano. Askari mmoja akiumia, tunanyanyuka, tunajikung'uta, tunaendelea mbele. Ndicho focus yetu mpaka pale tuweze kupata, kwa sababu hii tu kama tunavyosema, hii ni movement mpaka haki zetu zitakapopatikana. Kwa hiyo niwaambie Watanzania na vijana wengine, safari inaendelea. Jambo la tatu, wakati tunaendelea na tarehe 25, lazima pia tuendelee na migomo midogo midogo ambayo tunaifahamu. Jambo la kwanza, hakuna kufollow msanii yoyote kama wenzangu walivyotangulia kusema. Kufollow msanii yoyote ni dhambi kubwa sana, ni jinai. Sisi kama Gen Z na Watanzania mnaonisikiliza tunaipitisha hiyo. Kuanzia sasa tunazungumza mpaka sasa hivi
Siasa, bwana siasa, wewe ndugu yangu sana, endelea ndugu yangu, hapo hapo, kazi hapo, ongea hapo hapo.
kuna watu mpaka sasa hizi tunazungumza wamefollow, wanamfollow Diamond, wamemfollow sijui nani, Instagram, YouTube. Unafanya nini huko? Kama mapambano madogo hayo unashindwa kuyafanya, mapambano gani ambayo sisi tunaweza kaweza? Kuna askari ambaye anakushikia bunduki kwamba umfollow nani? Umfollow Diamond kwenye YouTube, kwenye nini? Wasanii wote Tanzania, piga nyundo, piga block, usiwafollow, unfollow, kwa sababu huko ndo sehemu wanapata pesa. Kwa nini tunasema tu unfollow? Tunasema tu unfollow kwa sababu sio kwamba wako chama cha majambazi, isipokuwa hawakuungana na sisi wa Tanzania kupaza sauti, kwa sababu sisi ndo tunanunua kazi zao, sisi ndo tunawaingizia pesa. Kama sisi hawatujali alafu wanataka sisi tuwafollow, maana yake ni nini? Na hii kampeni nitaungana na wenzangu wa Kenya, wa wapo wote. Naona kuna jamaa wangu Mkenya hapa ambaye yupo pia. Tutazungumza hata wakitoka Tanzania wakienda huko Kenya, tutawasusia wasinunue tikiti zao wala nini. Ndio hiyo kampeni tunataka iwe pia mwendelezo wa kampeni ambayo itaendelea kudumu miaka na miaka mpaka washike adabu. Tukifanya hivyo, kwa sababu hawa mashetani wanatumia hawa watu wadogo wadogo wasanii nini nini kuhakikisha kwamba kazi zao zinaenda. Kwa hiyo sisi inabidi tuanzie kublock kuanzia chini mpaka juu. Hiyo ni nani ya kwanza. Nani ya pili, tunakuja kwenye hawa vyombo vya habari. Mtanzania, kama una follow vyombo vya habari saizi, tunatangaza hivi, hatuna chombo chochote cha habari Tanzania. Chombo cha habari ni mimi, ni wewe, ni Sama, ni Trump, ni Elizabeth, ni nanani, wote sisi ndo vyombo vya habari. Chochote kinachotokea mtaani wako, posti kwenye nani yetu, posti kwenye mtandao yako. Hizo ndo tunajuzana kwamba nini kimeendelea. Hakuna kusikiliza chombo cha habari, hakuna kufuatilia vyombo vya habari, hakuna kuwafollow. Ukiwafollow ni kosa la jinai, unaungana na mauaji ambao wameua wenzetu. Yani lazima tuonyeshe kwa vitendo, tuache maneno. Ni vitu ambavyo ushikiwi bastola, ushikiwi bunduki, ushikiwi nini, unaweza ukakifanya hiyo kitu. Jambo la pili, lazima tuendelee na huo mgomo. Mgomo wa tatu ambao inabidi tuendelee nao, kususia bidhaa. Jamani, tuna mageto hapa. Kuna mtu mpaka saizi una mtungi wa Taifa Gas, unanunua asasi, sijui unapanda mabasi ya hawa na CCM Abudi, sijui nini nini. Hiyo ni kushiriki mauaji ya wenzetu. Lazima vitu kama hivyo tuvitilie mkazo. Na hivi vitu naomba kila mtu anifungua live tukumbushane, kwa sababu ni matukio ya kudumu, yanaendelea mpaka pale ukombozi wa kweli utakapopatikana, na hawa wasanii watakuja, wataomba radhi wenyewe. Tunafanya hivi mpaka pale ukombozi wa kweli, nikimaanisha tukiwa na katiba mpya, Samia ametoka na CCM yako imetoka, ndo hapo tutajua namna gani tunatafuta njia zingine za kuweza kuwasamehe. Mgomo wa tatu ni makosa ya jinai kushirikiana na kiongozi yoyote haramu wa serikali hii, kuanzia balozi wa nyumba kumi, mwenyekiti wa mtaa, sijui mbunge haramu, mtendaji, sijui RC, sijui nani nani, huko Ni makosa na ni marufuku, utakuwa unasaliti na kukiuka damu za Watanzania wenzetu ambao zimemwagwa. Tuwanyime ushirikiano. Jambo la nne, kushiriki kwenye misiba, sherehe, graduation, harusi, sijui nani nani, mtu ambaye anaunga maovu, mwana CCM ambaye anaunga maovu, ambaye hata sio mwana CCM lakini anaungana na kumshabikia Samia, hiyo ni kosa haramu. Kununua dukani jirani yako sijui nani yako, kama anaungana na CCM na hayuko katika upande wa haki, kumchangia ni bora utembee kilomita 200 ukaenda ukanunua kitu sehemu nyingine kuliko kumchangia yeye. Tunataka tuwajibishane sisi kwa sisi ili hivi vitu tuweze kutiana adabu. Na kuja kwenye jambo la mwisho na la nne, maandamano ya tarehe 25. Hakikisha kama linalofungua kanisa, makutano ni kanisani, hakikisha umejiandaa, beba, tunakutana tunajazana kanisani. Kama una kanisa, tafuta mkesha wote wa kanisa lolote ambalo liko. Najua hiyo siku lazima watu tuenda kukesha kanisani. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu, ni fursa ya kila mtu mmoja. Haijalishi wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, tunachojali, vaa nani yako, ingia kanisani ili tuweze kuanzia hapo maandamano yetu makubwa, kwa sababu tukiparalyze nchi katika uchumi haiwezi kufanya chochote. Jeuri hizi zote zinaleta kwa sababu ya kodi zetu. Sasa ili kodi zetu ziendelee kutumika vibaya, lazima tutumie hii mbinu. Kitu kingine ni wakumbushe tu UVCCM na ambao mnapewa hela, niwatolee hii mifano miwili. Polepole alikuwa ni katibu wa CCM, alikuwa ni balozi. Kama balozi ameweza kutekwa, wewe kiroboto unayepewa milioni 20, milioni 3, jua wanakuja kukuua na wewe. Weka tu hii kichwani. Kama balozi katekwa, kama sijui waziri nani ambao ni wakuwa ni wakwao wanatekana wao wenyewe, wanauana wewe kwenyewe, alafu wewe unajiona uko salama. Kazi inakuja, jiandae, kazi inakuja. Usijione kama uko salama, wanakutumia wanakuua. Kama hujulikani, baba, watu wanaojulikana wanatekwa na kuuawa. Kina nani wanatekwa na kuuawa, alafu wewe bado unafanya kazi ya CCM, unafanya kazi ya Samia haramu. Jua na wewe wakati wako unakuja, anza kusimama katika upande wa haki. Jambo la mwisho ambalo nilikuwa nataka nisisitizie, umoja wetu ndio ushirikiano wetu. Tuungane wote kwa pamoja tukiwa na sauti moja, bila kutekelekezwa, bila kufanya kitu chochote, kusikiliza kelele, miruzi, sijui nini nini sehemu mbalimbali. Lengo letu ni kuikomboa Tanzania. Narudia tena, mimi hata nisipokuwepo, hata fulani asipokuwepo, sijui Maria asipokuwepo, sijui nani gani asipokuwepo, tusikate tamaa na kusubiria mtu, kwa sababu tunachokipambania hatupambanii kwa sababu yangu mimi. Jifikirie hata wewe mmoja, ni ndugu zako wangapi ambao hawana kazi? Au ni ndugu gani wangapi ambao wanafanya biashara wapati kitu chochote? Au ni watu wangapi ambao wapo lakini serikali imewatelekeza, serikali ya haramu imewatelekeza? Kwa hiyo tunajenga misingi ya miaka 1000 ya nchi yetu tunaposimama hapa na kuzungumza. Tunajenga tamaduni nzuri, haki nzuri kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Sio kwetu tuache ubinafsi, sio sisi, sio mimi, hatutafuti umaarufu. Tunazungumzia kujenga kizazi chetu kinachokuja zaidi ya miaka 100, 1000, 10 inayokuja huko mbele. Kwa hiyo hata mtu yeyote asipokuwepo, akipotea, lazima sisi tutoke mbele kwa mtu yote. Una nafasi uweze kutoka na kubadilisha Tanzania yako. Upigani hii kwa sababu unataka ujionyeshe kwa mtu fulani, au upigani kwa sababu mtu fulani nani. Jua kwamba wewe pia una kazi, iwe ni kama homework yako, iwe ni kazi yako wewe pia ambaye unaitafuta haki ya kweli ya taifa hili, kwa sababu haki inanufaisha kizazi chako, jamii yako na kizazi kingine ambacho ukijua ambacho kitakachokuja. Kwa hiyo kazi ni kwako, kazi ni kwangu. Tarehe 25 ambapo tunakutana mkesha tarehe 24 kama kanisani, tunajua nini cha kufanya. Plan B, kama una kitu chochote unataka ufanye, ulipe kisasi ufanyeje? Wewe mwenyewe unajua, sio lazima uje utangaze hapa, kwa sababu unavyotangaza hapa na wenyewe wanajipanga. Kwa hiyo kama kweli una kitu cha kufanya lazima ufanye, lakini wewe mwenyewe sio ukiseme. Kuna mamluki, kuna watu wako hapo wanafuatilia hizi live. Kwa hiyo kama unataka kuparalyze kwa namna yako nyingine hivi na hivi, wewe mwenyewe unajua moyoni mwako, unajua kitu gani unafanya. Fanya kitu ambacho unaona wewe kwako ni sahihi. Sio lazima uje ukiseme hapa, sio lazima utake magroup. Sababu mnapokutana magroup, katika hiyo magroup kuna watu pia ambao wapo ambao sio pia wema. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nataka nikizungumzie. Kwa hiyo tuendelee kushikana, tuendelee mpaka pale ukombozi wetu wa kweli utakapopatikana. Tusichukuliane poa, tukubali mchango wa kila mtu mmoja kama wote tunasimama katika haki.
Hicho ndo kitu cha msingi. Kwa hiyo kama huendani na mlengo wetu, wewe baki pembeni, kaungane na Samia kuua watu, na sisi tuungane na watu huku ili kuweza kupaza na kutengeneza uelewa zaidi wa watu. Kitu kingine cha mwisho, tunataka pia tuendelee na kampeni ya kushawishi wazazi wetu huko vijijini ambao wanarubuniwa mpaka saizi na kukusanyika kwenye mikusanyo ambayo haina maana. Tuwaambie pia kwamba kwa nini mnakusanyika kwenye mikutano ambayo haina maana kwa watu hawa hawa ambao wanatuua kila siku. Lazima pia tuanze hizo kampeni huko vijijini kwa watu wanaoenda kwenye matamasha sijui manini nini, ni marufuku. Mimi naomba niishie hapa, nitashuka nikaribisha nani wengine. Kwa hiyo kwa watu wa Clubhouse, jamani, tuko nani kama moderator ambao tunafahamiana, karibuni sana. Asante.
Hiyo tuta asante sana.
Asante. Mimi naomba niachie watu wengine.
Hiyo tutawaambia watu, tutawaonyesha na kile kimkono mtu wa download kabisa, wengine hawaijui. Kuna kimkono cha njano hivi mta download ili tukiwa tunapigwa bani hapa, tunaenda pale tunapiga nondo, afu tunazichukua zile nondo tunazirekodi, afu kila mtu anaposti kwenye peji yake, wanashangaa tu, haya madini yameongewa lini? Afu kesho tukikutana na mtu kwenye live, tujitahidini, tukikuta live zimefunguliwa hata kama ni nne, tutakaa, lakini kuna muda mmoja tunazivunja zote, tunakutana kwenye moja, kama tulivyokuwa tunafanya kipindi kile nilivyokuwa nafanya mimi kabla hawajanifungia. Yaani hata kama tumefungua live ngapi humu, ikifika saa fulani tujipangie, zinavunjwa zote, tunaungana kwenye live moja ili tuwe tuna malengo ya kufanana. Lakini hivi tunapokaa kila mtu na live yake, alafu hizi live, nawaombeni sana, msinichukie nitakayosema sasa hivi, nawaombeni sana, ambaye anafanya hii live kama maslahi anahitaji pesa, aje inbox aseme mimi kwa kweli katika live yangu nafanya kwa ajili ya kupata hela, ili mi tujue namna gani hata hawa wanaoleta leta michango za mabango, ili tuwapeni nyie ambao mnafungua live labda kwa ajili ya fursa, kuliko hivi tunapo rumbana rumbana, umenielewa? Yaani ambaye anajijua anafungua live kwa ajili ya maslahi ya gift labda kupata chochote, aje tu inbox kisirisiri tu anitumie message. Brother Sam, mimi kwa kweli live yangu ndo napata pata ka shilingi 2000 mimi, kusudi tujue ili tunawasaidiaje hawa watu, kuliko hii kila mtu live, kila mtu live. Ndo maana yanakuja mamtu, hey, we shika panga, we shika nyundo hivyo. Labda mwingine kuna wengine mimi naona labda mnafungua kwa ajili ya kupata gift labda nini, hela zinapatikana, sikatai. Mimi si nilikuwa nafungua live ile nilipokuwa nikifungua, naweza saa ingine mnanipa gift na nilikuwa nawaambia wakizipiga bani, zishapigwa bani la zangu, ingine imeondoka na 900,000, ingine hii ingine ikaondoka na euro 200, 600,000. Yani zinaenda make mimi ule uvivu wa kuzitoa toa ile ya sijui nini. Sasa zilikuwa zikipigwa zinaondoka na hela. Sasa ina maana inapatikana hela kwa mtu ambaye siwezi kukataa, mnapata hela. Ingawa mimi nilikuwa sio malengo yangu sana, nimekuja kushangaa tu ni mtu ananiambia angalia hapo kuna hela, umeona? Sasa ambao nafungua kwa ajili ya pesa mseme, lakini tutakuwa tunaacha basi, mkianza nazo asubuhi, ikifika saa fulani fungeni wote, tafuteni mmoja tunakaa kwake. Labda kama ni hela unataka leo, ikiwa zamu yako bana, leo zamu ni kwa One Love, pa mpeni gift. Leo ni kwa JK Shua huyo, leo ni kwa Trump. Tutafanyiana zamu kwa sababu ili tuepushe haya migongano. Labda kuna wengine mnafungua kwa ajili ya maslahi, tusije tukawaharibia kipato chenu. Kwa hiyo nadhani itakuwa mmenielewa, ili kupunguza mgongano wa kufokeana fokeana na nini na nini, tusigombane, tuwe tutengenezeni live moja itakuwa inasimama saa fulani kuanzia asubuhi, kila mtu anaweza kupiga nondo nondo, lakini mlengwa mawazo tufanane, sio huku wanasema twende Kariakoo, huku wanasema twende Buguruni. Hapo ndo maana tuliwapa mwanya. Kwa mfano tangu jana juzi nikitembelea wanatamba kama vile wameshinda, si unaona tumewavuruga jamii, jamii haielewani. Sasa leo hapa wanapoona hivi mashine zote zimekuja hapa, mitambo yote ipo, Yaani yote ipo. Hebu host weka kidogo tucheke kwa mashine, kwa sababu ilikuwa ni makelele kweli, yaani kila yamevurugwa. Haya sasa, leo mitambo yote ipo, wote wapo, mpaka Mkenya wetu wa siku zote leo yupo hapa, umeona? Kwa hiyo yani mambo yamesharudi vizuri. Kwa hiyo tutakwenda hivyo, tutakwenda hivyo saizi fresh tu, umeshaona? Kwa hiyo Mkenya karibu, nadhani ulikuwa zamu yako, karibu
Asante sana ndugu.
Kenya TV.
Yes, asante sana ndugu Sama. Nimefurahi leo nimesikia sauti yako brother. Nimekutafuta kwa muda sana. I'm happy. Kwanza ndugu zangu ningependa kuwasalimu kwa jina la Mungu. Pili, kwanza ningependa kumjibu ndugu yetu hapo alikuwa anajiita siasa ni maisha. Kampeni ya kukataa wasanii wa Bongo Kenya ipo tena ipo sana. Kwa mfano, tarehe 31 Zuchu ako na show Kilifi County, imeleta mjadala mkubwa sana na watu wamemkataa. Maana analetwa na serikali ya kaunti, lakini wananchi wamesema basi serikali ikiamua kumleta Zuchu hawana budi, wamemwekea mayai visa. Sijui kama nyinyi mnajua ule mnuko wa mayai visa. Kwa hivyo akilazimisha atarushiwa mayai visa. Wakenya hawataki wasanii wa Bongo. Kuna show ya Harmonize Nairobi ilikanseliwa na Alikiba vile vile imekanseliwa. Wakenya wameamua hawataki wasanii wa Bongo. Pili, changamoto tunayokutana nayo leo ni mkanganyiko unaotokana na ukosefu wa mwelekeo wa uongozi ulioratibiwa. Kwa sasa kila mtu ni kiongozi kwa namna yake, kila mtu anafungua live, kila mtu anapeana
Ukosefu wa mwelekeo wa uongozi ulioratibiwa.
Nani kanipandisha?
Kwa sasa kila mtu.
Naam. Kila mtu anapeana nafasi ya kuongea kwa mtu yoyote. Hili linaonekana la kidemokrasia. Wengi huwa wanasema Kaka Sama huwa ni ako na udikteta fulani, lakini kwa uhalisia linadhoofisha harakati. Harakati za kweli lazima ziwe na mwelekeo mmoja na uongozi unaoratibiwa, si sauti zitakazotawanyika. Kwa hivyo hili jambo lazima liwe na mwelekeo, kama vile Kaka Sama alivyokuwa akiendeza live zake na mtu akija pale chini anamweka kando, hivyo ndiko kwa takana ilikuwa inaenda sawa kabisa. Kinachoonekana sasa kuna sheria kitu kuingiliwa. Kuna neno inaitwa infiltration au kupotea mwelekeo kwa mwelekeo, kwa sababu mtu anakuja na harakati, anajifanya yeye ndo mwanaharakati mkubwa. Nafaa muelewe, sio kila mtu anayezungumza mitandaoni anapigania harakati. Kuna baadhi ya watu walitumia mapambano haya kujitengenezea majina na kujinufaisha binafsi. Hili linaharibu umoja na linafanya wananchi kupoteza imani. Katika moja ya live ambayo nilikuwa nikizungumza, nikakatiza na nikanyamazishwa kabla sijamaliza. Watu kwenye comments walipinga na kudai niruhusiwe kuendelea, lakini baada yake nikatolewa kabisa. Tukio hilo lilinifundisha kwamba majukwaa ya wazi bila muundo na uongozi sio salama, bila mwelekeo na usimamizi thabiti. Sauti zinanyamazishwa kiholela, mkanganyiko unaongezeka. Wewe ukija na neno lako la kuhamasisha maandamano katika live zingine, unakuta umenyamazishwa. Umeona, hilo ni jambo moja ambalo nimelichunguza katika baadhi ya lives. Kwa hivyo ni vizuri kukiwa na live ambazo zinatambulika ili kuwe na mwongozo. Kuhusu maandamano ya D9 haikufeli. D9 ilikuwa na mafanikio. Serikali iliwekwa kwenye hali ya tahadhari na shinikizo kubwa. Serikali ilitetemeka, ilazimika kujibu na ikahisi nguvu ya wananchi. Huo ni ushindi mkubwa ndugu zangu. Tatizo halikuwa D9, tatizo ilikuwa kukosa mkakati wa kuendeleza shinikizo hilo. Kuhusu D5, D25, wazo lilikuja kwa haraka sana na ni mbali mno, lingehitaji muda zaidi, shinikizo endelevu na uratibu mzuri. Lakini madam tarehe ishapangwa, basi this time kupangike vizuri, mabango yaanze kwenye mitandao, yatengenezwe na jumbe zisambazwe Kulingana na maoni yangu, maandamano ya Disemba 20 25 yangefanyika Dar es Salaam, watu milioni 1 wakutane Dar es Salaam, alafu muone kama ukombozi utapatikana au la. Kuhusu majukwaa ya mawasiliano, msichanganyikiwe. Kwa maoni yangu, katika harakati za ukombozi, TikTok pekee ndio sehemu salama. Endeleeni na TikTok. Clubhouse lazima utumie namba ya simu. Namba za simu zinafichiwa utambulisho. Walio mbali haina shida, lakini walio Tanzania inakuwa ni hatari kwa usalama wao. Vyumba vinaweza kuingiliwa kirahisi, sauti zinaweza kurekodiwa na hotuba za kihisia hugeuzwa ushahidi. Kama mnavyojua, mtu akipatikana na makosa anabandikwa kesi ya uhaini. Kwa hivyo katika Clubhouse unaweza rekodi direct kulingana na ile maneno mtu anayoongea, si kama hapa kwa TikTok. Kwa TikTok una rekodi kama sasa una rekodi watu wote, lakini through Clubhouse una rekodi mtu mmoja akiwa anaongea direct from that person. Faida ya TikTok pia inafikia hadhira kubwa, inahusisha vijana wengi wako katika TikTok. Inadhibiti simulizi, inajenga shinikizo na inaruhusu elimu kwa mamilioni. Endapo itatumika kwa busara na mikakati zaidi, TikTok ndio sehemu salama na inafikisha ujumbe kwa watu wengi. Kwa hivyo suluhu ni rahisi: mwelekeo mmoja, wazungumzaji wachache, majukwaa ya wazi kwa elimu, sio mipango ya ndani, yani kuwe na kila kitu open, kuongea kwa point. La mwisho, ningependa kuwapatia ujumbe serikali ya CCM. Napenda kuwaambia wazi, hamwezi kuficha ukweli ya kwamba maelfu na maelfu ya Watanzania waliuawa. Damu iliyomwagika haiwezi kupotea bure. Inaweza kuchukua muda, lakini ipo siku haki itasimama na ukweli utajulikana. Shukran na muwe na usiku mwema.
Huyo ni jirani yetu, huyu ni jirani yetu.
Kaka Sama, nina taarifa.
Nadhani mna
Kaka Sama, nina taarifa.
Karibu karibu,
Naona kuna live ile ambayo
hausikiki, hausikiki,
inaendelea kule ya nilikuwa
mi sikusikii, au nyewe mnamsikia?
Anakatakata, anakatakata, na sijui kwa nini.
nasema hivi, live ile ya UVCCM kule ya Winter 00 wanapanga kuja kushusha akaunti yetu, wanataka waje waishushe. Nilikuwa naomba kwa watu ambao tunajua kuripoti, twende tukaivamia, hata kama tukiwa watu 100, twende tukaivamie, tuwaripoti, tuangushe wao, wasianze kuja kuturipoti sisi kwanza, kwa sababu wenyewe wako watu 99 tu pale, maana ndo wanajadiliana sasa hivi waje kuishusha hii ya kwetu.
Kama ndo ile ya wadangaji pale, hata usiende, kwa sababu jana tumezivamia na juzi sijui wameunganisha vipi, wana kazi ya kuturekodi huku, alafu wanasema nyinyi muhangaike hapo hata ishuki. Kuna namna wameziunganisha nadhani.
Hapana, tunaenda wachache. Tukienda wengi kwa pamoja, tukiripoti kwa pamoja, TikTok wanaangalia ujumbe wa watu wengi, ila mkiripoti mtu mmoja akiripoti mara nyingi, wanajua kabisa huyu ni mtu mmoja. Ila tukienda kama watu 100 kwa mkupuo au watu 50 kwa mkupuo, inashuka na wenyewe wanakujaga wengi, wenyewe wanakujaga wengi, na ndo maana.
Basi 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 basi, hiyo imeisha hiyo. Hapa tupo 800, hebu watu 200 nendeni mkaripoti huko. Yaani sisi tu, hebu host, hebu piga nani tucheke kwa mashine, kwa sababu yani tumewazi kwa kweli sisi tuko vizuri, tuko vizuri.
Kwanza hatuwezi kuhama TikTok, hatuwezi kuhama hata wafunge vipi.
Sasa yani kitu ambacho nakifurahia, kitu ambacho nakifurahia,
Kikubwa tuwe na umoja, kikubwa tuwe na umoja kama hivi Eliza hapo tumfollow wote kwa pamoja, ili mmoja akishuka.
kitu ambacho nakifurahia ni kitu kimoja, ni kwamba sisi tunaongea point, wao wanakuja kwa kupiga. Yani maana yake kuja kutushusha ni sawa vile yani ni kama wamekuja kutucharaza viboko.
Yaani maana yake nini? Tumewashinda hoja. Sisi tunaongea hoja za msingi, wao wameferi. Ndio maana kwa sababu nadhani mliokuwepo mwanzo nimesema penye wengi ndio.
Ona comment yao hapa chini ni watu wao. Unamsikia huyo hapa anavyoandika kwamba One Love unataka Ledna afungiwe. Manake tayari watu wao wako hapa na ndio maana wanaandika hizi comment. Unataka mpaka Ledna afungiwe.
Sasa nendeni, sasa si nendeni,
Kodi wanarekodi voice zetu sisi zipo kule.
Mi hapa nina simu nyingine ndo natumia kuripoti. Kwa hiyo naomba na baadhi ya watu ambao wanajua kuripoti waje kule au niwaelekeze namna ya kuripoti ambao hawajui ili wote twende.
wewe elekeza,
Tukienda hata watu 100 pale, hata watu
Jamani, jamani,
elekeza hapo.
200 wanashuka.
naona mnapoteza muda sana ise. Hebu watu 200 nendeni mara moja.
Sikiliza, sikiliza, ngoja, hebu ngoja, wasitutoe kwenye mwelekeo hapa. Unajua wanataka tu kutuvuruga tuanze ugomvi.
Ndio hivyo Kasama, nakwambia jana tulifunga live tukamvamia kule tusipotee.
Futa hiyo mada, ngoja, hebu sikiliza basi, sikilizeni sasa, nitawashusha watu wote hapo, nibaki peke yangu. Sikilizeni, ndio maana mnaniita dikteta. Sikilizeni, hii wanataka kututoa kwenye mwelekeo kama anavyosema Jay. Watu 200, watu 300 nendeni kule basi. Tuendeleeni na mada, tuendeleeni na mada zetu, tusitolewe kwenye nani, tuendeleeni na nondo. Mmeshasikia hiyo taarifa, nendeni. Wewe One Love, andika jina hapo kwenye comment, hiyo live inaitwaje? Watu wataenda kule kwa wakati wao. Tuendelee na mada. Karibu wewe nani, Amkomba.
Nilikuwa nasema hivi kaka Sama, hawa tangu juzi wameanza kutufungia, tuliwavamia pale.
Sikiliza, hebu piga nondo kama tulizokuwa tuna achana na huko, piga nondo tu, yani
Okay, sawa sawa.
tunatoka, achana nao.
Natamani niseme hivi, kama kwa mfano kuna hivi vitu vinavyotrend kwa sasa hivi visitutoe kwenye reli. Kikubwa tuwe na umoja, yani tushikamane. Kwa mfano tumepanga tarehe 25, isije ikatokea tena tarehe 23, 24 tukaanza kufarakana. Hao watu wanakuja kama hivi kututoa kwenye reli ama kutusambaratisha ama kutufarakanisha mtu tu kati yetu anakuja kutoa mada fulani kwa mlengo fulani ama kwa kumuongelea mtu fulani kutoka kwenye reli, kama ilivyokuwa walivyotufarakanisha tarehe 7 tarehe 8 ile tukaanza huku huku tunavutana. Ile pia ilisababisha kwamba tunaanza kugawana wa huku wa huku, sijui live ya huku inasema hivi ya hivi. Hii tuikatae, tushikamane kama tulivyo hapa. Kaka Sama hajapanda hapa, Jay kapanda. Tunaendeleza kile tulichoishia jana, tunakiendeleza, tunaongeza kwa umoja, tusiangalie sijui nani hayupo fulani hayupo, sijui wanajeshi hawafundishwi kwamba eti kwa vile mtu fulani kadondoka basi wote tudondoke. Hapana, wengine tunaendeleza pale tulipoishia. Kama yule ameumwa ama kuna namna wamembani, labda kwa mfano anaweza kafika labda kaka Sama na labda anaongoza jahazi kutupush sisi, lakini kwa mfano yeye labda karudi nyuma, inawezekana akawa chini ajue kwamba hawa nilivyowaongoza, je, wanaendeleza pale nilipoishia au wameanzisha mada za kufarakana, kusemana. Kwa hiyo akiona kwamba sisi tuna umoja na yeye anapata moyo kwamba yes, pale nilipoishia bado anaendeleza, sio anarudi nyuma, sio tena tumepanga hivi vinakuja vitu vingine, au kwamba tumesema maandamano haya tumebadilisha ile tarehe 9 ya amani yameshindikana, imekuwa hivi ya kama ya Moi ya kodi ya Moi 29. Anakuja mtu mwingine au ya amani tuendeleze, tujaribu tena. Tunaanza kutofautiana tena, inaanza huku amani huku hivi. Tukiwa na sauti moja kwa umoja tunaweza tukashinda, lakini tukiwa na utofauti lazima tutarudi nyuma. Kwa mfano haya majitu haya ma CCM kwa mfano wanafarakana wenyewe kwa wenyewe ndani humu, tunapata tu tetesi hivyo hivyo hivyo, lakini akija mbele ya kamera hawaonyeshi kwamba wana utofauti, wana uwezo ukawagundua. Ni kwa sababu gani? Wana umoja kwa nje, lakini ndani huko wanapigana, lakini nje huwezi kugundua. Sura zao utawaona, lakini hautagundua. Ile ndio inavyotakiwa, tuwe na umoja wa design hiyo, tusitolewe kwenye reli na makahaba wa nani ili tuondoke huku. Yani wakishafanikiwa kwamba yes, tumeshawatoa kwenye reli, ndio hicho wanachokifanya huko. Tukiwa na umoja wanatetemeka, wanakuwa wanaongeza jeshi na sisi tunaongeza umoja, hata kama live ziwe mbili, lengo letu liwe moja. Mtu akitoka kwenye reli tunamwambia hapana, hilo silo, Hicho ndicho kitakachotufanikishia jambo letu la haki. Haki, tukiwa na neno moja haki, basi tuwe na mlengo mmoja, sio tunarudi nyuma, tunaenda mbele, tunafarakanisha. Baada ya nani tarehe 8 hiyo mwishoni na tarehe 24 hiyo tunaanza kupishana lugha, mwisho wa siku tunarudi nyuma. Hilo ndo la kwanza. La pili, wasanii wasitutoe kwenye reli sasa hivi, sijui ma challenge, sijui ameanza nini nini huko tena, tutoke huko tuunfollow kama kawaida, msimamo wetu uwe ule ule, hata wajiongeleshe, tusianze tena sijui kubishana kama Instagram. Hawa kaka zetu wakina Twaha kwa mfano, waangalie watuchungulie huku TikTok tunaongelea kitu gani. Uzuri sisi huku huwaga hatutoki kwenye reli sana kama Instagram. Instagram kuwatrendisha wale labda walichokiongea, kwa mfano yule Majizo sijui kaongea kitu gani, wanaanza kukiposti kukiposti. Kwa hiyo wanatoka watu, kwa sababu waandamanaji wako pale Instagram, waandamanaji wako Facebook. Sasa wakishaona kitu trending wanatoka kwenye reli, lakini wakishaona kwamba watu wamefocus bado wana msimamo ule ule kwamba watu wanatafuta haki, ma Instagram huko kuna maviongozi na nini na nini, wakishaona watu wanajadili nje ya haki zetu tunazozitaka, wanaanza kumbe hao wameshapotezea, wana relax. Lakini wakishaona kwamba bado watu wana msimamo ule ule, wanakuwa na matumbo joto. Mapolisi wanakuwa hawalali, tusiwafanye walale, tuwafanye wao waendelee kupata joto kama hivi hawa huku wanatafuta kututoa kwenye reli, sisi tuko na moto ule ule. Kwa hiyo wanakosa hata ile kwamba hao watu tufanyeje, tuwaumize akili, sio tena wanatoa wanawatumia hao, wanasema sijui Harmonize kasema ni, tunaanza kumjadili sijui nini nini. Hata kama tunawakataa kwa namna ya kuwajadili, tuwakatae kimya kimya, tuwapige chini, sio komedia, sio nani, kwa sababu hata komedia walijumuika mule. Wasitutoe kwenye reli, watumie sijui wimbo wetu kwenye nani makombolero sijui kuweka kwenye peji zao. Usikomenti wala usiwepo hata kwenye nani pale, tuwachukie, tuwakatae mpaka haki ipatikane, ndipo tutatafuta wasanii wapya, kwa sababu hatufai kabisa. Hata kama tusipopata tupate, lakini mpaka tupate haki zetu tutatafuta, tutawanyanyua wasanii wapya. Hawa ni mashetani, hawana tofauti na walioshika bunduki, hawana tofauti na wauaji. Mpaka pale tutakapofanikiwa, tuwe na umoja. Kikubwa ni umoja, tusifarakanishe. Tumeingia live hii tuwe na neno moja, tumeingia live hii tuwe na neno moja. Watu wakitofautiana tuwaache kwanza, watakaposhusha nani mwenyewe unajua kwamba huyu ana hasira kiasi fulani, unamvumilia, tunastahamiliana, basi tunasonga mbele, tutafanikisha. Kikubwa ni umoja. Ni hivyo kakangu, asante.
Okay, safi kabisa, nondo za maana hizo ndo ninataka hizo, tusitolewe kwenye reli na tolewe kwenye reli na hawa wajinga wajinga. Najua wameumia sana leo huyu nani Dayona kufungua hapa na hivi walikuwa wamemteka mteka, lakini tumemrudisha. Sasa hii imewauma sana kwa sababu tumemwelewesha vizuri, katuelewa. Nondo zinaenda zinapigika vile vile kama tulivyoanza, ndio hivyo hivyo, na hiki kinawasumbua sana. Wakati tunaanza hapa live niliwaambieni kabisa, sisi tuko 800 wako 90, yaani kwamba ina maana hata wasisumbuke hapa. Naona wanakuja wanaandika andika, si ulikuwa umesusa? Eti mimi nimesusa. Mimi nisuse wapi? Mimi si mmeniblock, sipandi tu live. Kwa hiyo sina uwezo wa kupanda live. Kwa hiyo sio kwamba hata jana mimi nilikuwepo, nani alikuwepo jana? Si nilikuwa kwa jamaa tumepiga nondo kweli kweli, kwa yule ostazi sijui yuko Australia, sijui yuko wapi, kwa ambao mlikuweko jana, nadhani mnajua tulikuwa na live jana, sio kwamba hatuna live. Kila siku lazima iwepo moja, ikosekani humu. Anyway, tusitoke sana kwenye mstari. Mnaoenda kuripoti kule, nendeni mkaripoti, mweke mashambulizi. Hawa watu hawatuwezi. Sikilizeni, narudia, hawa watu hawatuwezi. Hii live hapa ina watu 800 na hawa watu 800, kumbukeni, kwa mfano kama mimi hii hapa akaunti nimefungua sasa hivi tu, lakini tuko 800. Ina maana kwamba ningekuwa tuna akaunti zetu ambazo wanazijua tungekuwa wengi zaidi. Kwa hiyo sisi bado ni washindi mpaka hapa tulipo, sisi ni washindi. Yaani ukiona tumeelewana vizuri, tumeweka mjadala wetu, tumeweka sawa, watu wameanza kutetemeka huko na katiba ndio tunaenda kuipata kwa njia hizo hizo hivyo hivyo. Karibu JKBN.
Asante sana. Habari ya siku nyingi ndugu yangu.
Bana, nipo bana. Kweli siku nyingi nimepotea kwenye nani.
Ah, pole.
Nilipigwa nyundo kweli kweli. Nimefungua line karibia nani akaunti 10. Tanta zingine napigwa tu, napigwa huku niko Instagram.
Ah, pole sana se.
Okay, karibu.
Shukrani sana se. Kwanza ni pongeze sana Watanganyika wazalendo kwa namna ambavyo hatukati tamaa. Unajua hawa maboya hawa mnaita sijui mavi, mimi nawaita mavi CCM na CCM yenyewe, hawa wamesha data tayari, wanajua kwamba jeshi wanalopambana nalo yani ni jeshi kubwa sana, ni jeshi ambalo huwezi kulitafsiri yani kiwepesi, yani huwezi kuliongelea yani kiwepesi sana, yani inabidi akili kubwa sana. Kama tuko asilimia zaidi ya 60 nchini ambao ndo vijana, yani kwenye asilimia 100 ya wananchi ya raia wa Tanzania, asilimia 60, zaidi ya 60 ni vijana. Sasa ninyi mambo wa zamani nyinyi, yani eti mnapambana na vijana ambao ndo wanafanya yani ndo asilimia kubwa ya population ya nchi yetu. Huwezi kupambana na watu kama hao, huwezi, yani huwezi. Alafu unajua hii vita imenikumbusha movie zile za Rambo. Nakumbuka bwana Sama zile movie zile, yani Rambo anapigana anapambana na Vietnams, yani wanapiga kombora, anarushia kombora, yani jamaa wanalipuka wengi sana. Eti bwana Rambo anajua kwamba hapo ameshamaliza, alafu mara naona vinakuja tena, anajiuliza vinatokea wapi hivi, unaona eh? Yani ndo kama hili pambano, yani sometimes ma CCM kuna wakati wanaona kama wanashinda, lakini baadaye anajiuliza inakuwaje, mbona hawa jamaa warudi nyuma, mbona waishi? Na mimi nawahakikishieni tu kwamba haturudi nyuma, japo kuna maboya fulani wamebeza kwamba maandamano haijafanya vizuri, lakini kama kila mmoja hapa aliyoko hapa anajua kwamba tumeweza kuparalyze serikali, yani tumeweza kuiparalyze kwa namna ambayo kama una D mbili huwezi kuelewa, lakini tunaelewa kwamba wameingia hasara kubwa sana, na kama tunaweza kufanya taifa likawa kimya, yani watu wafanyie, yani watu wakakaa ndani kodi, yani raia wakashindwa kutengeneza kodi ambazo serikali inachukua, ni sehemu ya paralysement ambayo tumeweza kuifanya. Kwa hiyo ile tujipongeze sana. Kwa hiyo ambaye bado unahisi kwamba hukuweza kufanya vizuri tarehe 9 Disemba, basi inabidi ujipongeze. Lakini alikuwepo bwana siasa hapa, katoa madini mengi, nimeweza kumuelewa sana. Unajua tulipofikia hapa, pamoja kwamba tunaelekea 25 Disemba, tarehe 25 Disemba kama alivyosema bwana siasa, ni vyema sana hawa washenzi inabidi tuweze kwa paralyze hata kwa uraiani huko, tukianza na media zao za kipuuzi, boycott hizi online medias, unfollow.
Hebu nani KB, hii habari ni kweli? Hebu tupe data huko. Nani Elizabeth, nasikia mmewashambulia hadi wameshushwa. Hii habari ni ya kweli?
Ah, wewe
Mi sasa hivi siwaoni, sijui ameniblock, sijui ndio imeshashuka, sielewi.
Kudadadeki. Walete kati, weka vinanda huko, wameshashushwa huko.
Piga vinanda ya kutosha, jeshi kubwa sana hili.
Kudadeki, mrekodi na haka ka kipande za mkaposti. Anyway, Tuendelee na nondo.
Ya, kwa hiyo ndo hivyo unaona kama ulivyosema Bwana Sama, yani huwezi kupambana na mamia ya watu. Yani kama watu tunakutana tunafanya 1K, 1.5. Nyi mnakaa watu 80 sijui 50, eti mnataka kupambana na hili jeshi, kweli mtaweza? Kazi mnayo. Naendelea. Kwa hiyo mimi nataka kidogo nigusia ambapo bwana siasa kagusia. Na hivi ni vitu vya muhimu sana kuzingatia kwa kweli, tusiweze kupuuzia. Maana hawa washenzi bila kwenda nao sambamba huku, yani kwenye mambo haya kawaida kawaida mtaani, wataendelea kuwa na viburi, wataendelea kuona Watanzania au vijana kwamba ni wasiojielewa. Maana nimeona kuna drama inafanyika saa hizi, sijui dogo fulani hivi wa kipara akiwa na sijui anamkashifu baba yake, na naelewa hizo zote ni njama, hakuna nothing serious, yani hakuna kitu kilichoko serious pale, yani zote ni dramas. Sasa nawaombeni Watanganyika, puuzieni hata hizo, yani hayo maudaku, hizo peji za udaku, hayo maudaku udaku, sijui ama kafanya moja mbili tatu, achani na huo puzi. Hebu piga block kabisa. Mimi huwa si unfollow tena, huwa napiga block. Kama ulikuwa hujui kama channel ya YouTube unaweza kuipiga block, mimi na block, yaani sitaweza kuiona tena. Hizi online medias ondoa kabisa kwenye simu yako, unfollow them. Haya, sijui maduka haya ushuzi yao ma CCM, hebu boykoti upuzi huo. Hao wote hatuwakatai kabisa, tuwakatai vibaya mno. Yaani namaanisha hivi, CCM na machaa wao tuwakatae, huku tukielekea 29 Disemba, 25 Disemba. Kataa kila aina ya mpuuzi au kunguni yoyote ambaye anasupport CCM, maana haiwezekani tumepoteza Gen Z zaidi ya 10,000, eti bado wewe unakaa bado unasifia au unaanza kurudia ambapo tumesema kwamba tumekubaliana haturudi tena huko, tumekengeuka tena, yani tumeshaelewa, tushaelewa nchi yetu tunataka nini, yani tunataka tujue siasa, maana siasa ndio maisha. Eti unasema bado huwezi kuendelea kwa maana yani mambo haya ni ya wanasiasa. Yani jua siasa, siasa ndo maisha yako wewe. Bila siasa wewe huna maji safi, bila siasa huna umeme. Hawa wanasema ndo wana program, wewe uishije? Unawezaje kupuzia siasa? So mimi nakwambiaje, saizi tumeweza kuelewa tunataka nini ili tuweze kupambana na wapuzi. Sasa hivi achana na masuala ya udaku, mimi ndo nakazia hapo. Udaku achana nao, achana na masuala ya kusapoti, yani hata hadhara yoyote ile ya CCM, chochote kile wanachokiandaa. Mfano haya mambo ya mipira, tukubaliane kwamba Simba na Yanga hapa bana, hapa ndo kwenyewe sasa hapa. Yani nawaombeni sana tafadhali, hata una mapenzi na mpira tafadhali, sasa hivi kuna engo ambayo tukiweza kuigusa, mfano football, yani mpira, tutaweza kwa kweli kuparalyze hawa jamaa vibaya sana. Achana Simba na Yanga, ndo namaanisha Simba na Yanga, achaneni na, yani acheni upuzi. Simba na Yanga boycott, yani achana hayo mambo. Sijaenda kwenye vituo vya habari hivi, unasikiliza radio, unasikiliza nini mfano? Yaani wewe ulioko hapa unasikiliza eti bado unasikiliza sijui unasikiliza TBC, unasikiliza ITV. Unasikiliza sijui, yani wewe bado unasikiliza nini? Tunajua kwamba hivi vyote viko kwenye mifuko ya Samia. Unasikiliza nini? Yaani wewe unasikiliza nini? Nakuuliza unasikiliza nini yani? Kwenye TB, yani kwenye Clouds unasikiliza nini? Unasikiliza nani? Hebu tujifunze kwani kusikiliza na kutazama vitu ambavyo vina manufaa katika maisha yetu ya kawaida, vitu ambavyo vitaweza kututoa hapa na kutupeleka mbele, sio vitu vinavyoturudisha nyuma psychologically.
Eti sasa hivi unakuta mburuda fulani hivi linakaa kabisa, eti bado naanza kuangalia sijui Harmonize kamjibia nani. Yaani upuzi kabisa, nonsense. Nimeona vijamaa fulani hivi. Alafu havina aibu. Kama wako hapo wananisikia. Najua kuna boya fulani hapa na kaanza shadadia upuzi. Yaani watu kama hawa nao hawa. Watu kama hawa ambao tumekuwa nao kwenye hizi harakati kitambo saizi. Yaani bado unarudia tena kwenye ile upuzi. Na wewe utajumuika. Kwa hiyo mimi nawaombeni tafadhali tuzingatie sana medias, online medias, yani hawa wote hawa piga block, piga block and follow them. Wasanii, amegusia sana bwana siasa, wasanii tuzingatie sana. Hao ndo kabisa, hao wameshaanza chuma matunda yao. Hao ndo kabisa, wasitegemee kwamba tutaweza kuwasamehe. Kuna boya fulani katumwa, sijui kuja mimi tunajua huyo mpuzi katumwa maksudi, anatumika kabisa na CCM directly, huyo Majizo eti anakuja kuombea wasanii msamaha, yaani unakuja kutuambia yani bila aibu, shameless, yani unaongea upuzi, uelewe unaongea nini? Mioyo ya watu bado inavuja damu. Unakuja unatuambia kwamba sijui Diamond yani watu wasanii walikuwa wanaenda wanapanda kwenye majukwaa ya masiemu, walikuwa wanatafuta wanalipwa. Okay, wanalipwa wao na familia zao. Sisi Watanganyika ambao wanatukejeli kwamba tufanye kazi, tusilaumu serikali. Haya, bado wanataka pesa zetu, wanataka support yetu ya nini tena? Jinga kabisa. Bado mtaendelea kuchuma mlioyapanda, mtavuna mlioyapanda. Nawaambieni, hakuna kusikiliza nyimbo za mpuzi wote ule CCM. Ukitaka kusikiliza, hebu sikiliza wa Nigeria, Roma yuko pale, bwana Nei kidogo, japo na simwamini siku hizi. Hebu sikiliza wale kuna jamaa fulani ambao CCM kabisa maksudi hawataki kabisa hao watu wasikike. Kuna Roma, Rosalie, ha? Wakazi kidogo, maana wakazi naye nimemwelewa jamaa. Wakazi kama na song, sikiliza hao jamaa wachache sana tuliobaki, lakini hawa mambulura wote vilaza vya CCM wote boycott. Hakuna kusikiliza nyimbo ya mpuzi wote yule. Kampuni zao hizi sijui vijui sijui sabuni sabuni. Hebu angalia angalia hivi na ni vyani wote kabisa ni tuna boycott upuzi. Yale mambo madogo mtaani.
Mi nasikilizaga yale ya zamani kabisa, yale zali la mentali, yani ndo nakulaga hizo Nampenda mpenda nani msichana mrembo, zile za zamani, wale wote wengine walisha.
Hey, yeah. Zamani kabisa.
Mi nakulaga hizo tu, mimi ukinikuta nakulaga hizo tu, mi sina shida na haya eti bonge la dada kusaidia nini? Umalaya tu.
Unakuja kutuambia yani kwa akili zako unasikiza tu nyimbo za kuchochea ngono, alafu ikifika wakati wa wao kutaka kushawishi Watanganyika kuwahadaa na upuzi, eti ndo wanaalika tena hao washenzi wanahamasisha ngono, eti kweli unakaa unasikiliza kweli Mondi, sijui unakaa unasikiliza sijui Dipo. Are you serious? Fikia hatua tu, hebu tubadilike guys. Boycott upuzi kabisa. Hakuna kusikiliza nyimbo za upuzi wote. Sikiliza nyimbo za Wanigeria ukitaka nyimbo. Sikiliza nyimbo za wasanii wachache tulionao ambao CCM maksudi haitaki kuwapa nafasi. Kwa maana hawa wanatufungua akili. Hawa watu wanaonesha, wanalia na wananchi na waogopi. Unakaa unasikiza sijui bonge la dada, upuzi kabisa, stupid. Haya, mimi nadhani tukizingatia haya na bado tunaendelea kukubaliana kwamba tarehe 25 moto ni ule ule, na tusiishie 25 peke yake, hata tarehe 9 Februari ni birthday yao wapuuzi hao. Ikiwezekana siku moto tena wapelekewe moto tena, yaani hiyo sherehe yao isifanyike, isifanyike namna hiyo. Naamini tutaelewana tu.
Tunachokitaka tutafika. I promise you guys, kama tukikaza, hawa jamaa wanaondoka kiulaini kabisa. Achana na sijui na vitisho, propaganda zao kwamba tumefeli, haiwezekani. Naona kuna maboya wamelipwa, naona kabisa kuna dogo fulani ambaye nimemzingatia sana, nimemwona sana huyo mpuuzi huyu. Dogo fulani sijabana jina lake yani. Yule dogo mimi natamani, I wish ningekuwa hapo, ningejua angalau anapokaa mwenyewe ningeshughulika naye. Najua tumepatana kwamba tusiongee mambo kama hayo hapa, sawa, it's okay, but yule dogo yule anatumika vibaya sana yule, amemwandama Mange sana yule dogo, amemwandama Bwana Sama na Nuru sana yule dogo yule. Sijui kama mnamjua jina lake, mimi nitalileta hapa yani soon, leo leo hivi nitatafuta yule dogo, nitapata peji yake. Yule dogo hakushughulikiwa kabisa, katumika makusudi kweli yule dogo. Kwa hiyo mimi na achana hayo maandamano okay. Oh, moderator naomba hebu naomba mwajie njugu huyu boya fulani yuko hapa huyu. Nadhani mmeshashughulikiwa. Moderator yuko faster huyu. Da, bado yupo.
Majina yao siyasome, mengine yanatafuta
Bado yupo. Anaitwa Godson. Godson, hebu moderator shughulikia kenge wa
Yanatafuta kiki tu hayo mengine, hata usilitaje hata jina, ni kuliita tondogoso tu, afu nalitafuta tondogoso ni lidudu la huko Mwanza linalonuka li shenzi kabisa.
Hilo ni bumunda hilo ni bumunda liisha sukari.
Bumunda kabisa. Wewe unaona kuna watu 800 alafu wewe peke yako tu ndo unaleta upuuzi. Aende kwenye live zao huko za kijinga huko, hayana cha kujadili, anaenda anacheza na upepo wetu. Yaani amekasi.